Hii ni barabara ambayo inafanyiwa matengenezo na muda sio mrefu inaenda kukamilika ili kuanza matumizi ya barabara. Na hii ni barabara ambayo inaunganisha stendi mpya na Mwanga. Tukiangazia ni barabara ambayo bado kidogo inakamilika. Pia inaweza ikaingizia kipato serikali barabara. Tunaenda kuzungumzia na wadau kuhusu barabara. Je, ni mafanikio vipi wamepata baada ya barabara hii kutengenezwa na ni maono yapi watayatoa? Je, kuhusu barabara inatengenezwa ya juu na chini. Tukiangalia barabara ziko mbili, ya juu na chini, lakini ya juu tunaona matengenezo. Tutaenda kuzungumza na wadau maono yapi wanaweza kunufaika nayo hii barabara itakamilika. Watanufaika vipi na faida ipo watapitia kupitia hii barabara.
Hapa nilipo dereva bodaboda kutoka kijiwe cha Kajuna Group Oysterbay kilichopo ujenzi barabara kwenda Nazareti. Sisi tunaosema kutokana na barabara, sisi bodaboda tunakufa sana. Na sasa mida ya jioni, kwa hiyo barabara itakapofunguliwa, misongamano barabarani itapungua, pia na vifo vya mabodaboda vitapungua. Maana barabara ni ndogo, angalau zikiwa barabara mbili misongamano ya barabarani itapungua na vifo kiujumla. Mimi yangu ni hayo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ramadhan kutoka kwenye kijiwe cha Kajuna Group Oysterbay kilichopo na barabara ya kuingia Nazareti ujenzi. Kitu ambacho serikali imejua na imetambua, imetuwekea barabara mbili kwa ajili ya kupunguza, cha kwanza kupunguza msongamano, kwa sababu ikiwa barabara moja sasa mida ya jioni ile kuanzia mida saa 12 watu wanatoka makazini mpaka saa 1 saa 2 panakuwa kuna msongamano mkubwa, na sasa sisi bodaboda ndo tunakuwa sasa tunapita kwenye njia ambazo ni penetration, yani zile zenye mbanano, umeona? Ndio maana sasa ajali huwa zinatokea, umeona? Ajali huwa zinatokea mara nyingi. Kwa hiyo serikali imefanya vizuri kutokea barabara mbili, kwa sababu ukiwa labda ukitaka kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kuwahi unapita barabara nyingine, umeona? Kwa ni hivyo, tunashukuru serikali na pia Mama Samia ameupiga mwingi hivyo.
Na mtazamaji wa Kanyuka TV, hatukuishia hapo, tumeenda kuzungumza na dereva wa IC, yani daladala ambazo zinatumia hiyo barabara, wanaweza kunufaika nayo vipi endapo barabara hiyo itapona.
Kwa majina anaitwa Jeremia Michael. Naishi hapa Masanga stendi hapa. Kwa njia ya hiyo barabara ya pili hapo ikiisha vizuri ikawa fresh hapo, cha kwanza itatoa jamu kwenye mabarabara, magari yatakuwa yasongamani sana. Hata watu wakiwa wanavuka hapo kama hiyo sehemu hapo, watu wanapata shida kwa sababu ya barabara moja gari nakatizia hivi nataka kwenda hivi, uwezo wa kupitiza kule moja kwa moja. Kwa hiyo msongamano ya magari hapo njiani humo itakuwa mchache sana, kwa sababu kutakuwa barabara mbili, moja gari nyingine kule zingine huku. Kwa hiyo watu watapita kiurahisi sana.
Naam, tunaona kwa saizi mnatumia barabara moja. Je, mnapata changamoto gani mnapotumia hii barabara moja?
Tunapotumia barabara moja bana, hapa changamoto magari unakuta ni mengi kwa sababu ni barabara moja hapo, hata uwezo wa kunaniwa kutaka uwahi tena overtake kwa pembeni inakuwa uwezo hamna, kwa sababu barabara ni moja, magari yanakuwa na msongamano mkali sana. Kwa hiyo ukijichanganya kwa overtake unashangaa unagongana na mtu mwingine aliyopo upande wa pili.
Yes, ukiona vielea ujue vimeundwa na imeundwa barabara ya mkoani Kigoma ambayo inaunganisha stendi mpya pamoja na Mwanga. Ni barabara ambayo inaendelea kufanyia matengenezo ndani ya mkoa huu wa Kigoma. Jina langu ni Ramadhani na hii ni Kanyuka TV. Usisahau kusubscribe, comment pamoja na kushare. Asalamu alaykum.